Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu mwombezi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Uislamu, mafanikio mwanadamu katika maisha haya ya dunia mafupi na maisha ya kudumu ya akhera yanapatikana katika utii, ucha Mungu, na hasara kwa mwanadamu katika haya maisha machache na maisha ya kudumu ni kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Uislamu, hutuba ya leo Mwenyezi Mungu akituwezesha itakuwa na anwani ifuatayo: tutumie mwezi wa Ramadhani ili kurudi katika mfumo wetu ulio na usalama. Uislamu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, na ndio maana tumemuomba Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani, na ametufikisha Ramadhani. Lakini na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni rehma na ametolewa kwa ajili ya ulimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini Qur'ani nao ni rahma, imetolewa kwa ajili ya kumwongoza mwanadamu. Lakini na mwezi wa rahma ambao ni Ramadhani imetolewa mwanadamu kumrudisha kwa Mola wake. Sasa jengine, na ulimwengu ambao tunaishi ulitakiwa uwe ulimwengu wa rahma. Uislamu, kwa nini tunazungumza Mwenyezi Mungu ni rahma? Alipoamua kumleta huyu mwanadamu ambaye ni dhaifu, pamoja na upinzani wa malaika, Mwenyezi Mungu aliamua kumleta huyu mwanadamu kwa malengo makubwa, na alimleta hapo ulimwenguni asitaabike, asidhalilike, ikawa njaa ni ya kwake, magonjwa ni ya kwake, kiu ni cha kwake, vita ni vya kwake, matatizo ya kila aina yamemwandama. Sio maksadi ya Mwenyezi Mungu. Hakumleta mwanadamu aje aadhibike hapo ulimwenguni, alimleta amjaribu katika yale majaribio atakayojaribiwa. Akifaulu mja huyu atakwenda kwenye janna, jannatu naim. Lakini akakaidi, akaamua kujifelisha mwenyewe, basi ataanza kupata tabu kuanzia hapo ulimwenguni, na kisha maamuzi yake ambayo si sahihi atampeleka ndani ya adhabu. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu hiyo. Uislamu, baada ya Mwenyezi Mungu kuamua kumleta mwanadamu, akatengeneza mazingira rafiki ya kuishi huyu mwanadamu ili asije kataabika. Akaweka katika ulimwengu kila ambacho mwanadamu anakihitaji. Ukimwangalia mwanadamu kazungukwa na kila neema, mbele ana neema, nyuma ana neema, kuliani kuna neema, kushotoni kuna neema, maeneo yote mwanadamu ana neema ya kutumia. Akitaka kuitumia bahari anaambiwa bahari hiyo. Akitaka kutumia samaki wa maji baridi hao, akitaka dhahabu hiyo, akitaka petroli hiyo, akitaka kila kitu kipo. Huyu ndo khalifa. Khalifa lazima atengenezewe mazingira mazuri. Lakini pamoja na kupewa vitu hivyo, akapewa na mwongozo, ili mwongozo umuongoze akiwa hapa duniani, akiwa safarini, akienda akhera. Lakini ukimwangalia mwanadamu leo amezungukwa na neema, lakini mwanadamu anaishi kwenye mazingira mabaya sana. Shida ni ya kwake, vita ni vya kwake, maradhi ya kila aina amemwandama mwanadamu, bali hufika sehemu wengine wakajiua, wakaona kwa nini aendelee kuishi kwenye tabu hizi.
Kwa nini mwanadamu kaumbwa kwenye malengo makubwa na ndio khalifa aishi kwenye mazingira haya ambayo si rafiki, ambayo mazingira haya ameyabadilisha mwenyewe? Tuangalie nini sababu. Tutaeleza sababu ili mwenye kusikia asikie, mwenye kuwa na masikio ya kusikia ilichosababisha mpaka leo mwanadamu anataabika, mpaka akimbia kwao, atoka Afrika, avuka bahari, amezwa na bahari ili aende Ulaya akatafute maisha. Kwa nini mwanadamu anataabika hivi? Kwao hakuna neema. Imesababishwa na maamuzi ya mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu alipoamua kuukataa mfumo wa Mungu wa kuendesha maisha, kakataa mwanadamu, kapinda, akakataa, hataki kuongozwa na Mungu, anataka kujiongoza mwenyewe, bali yeye akajifanya ndiyo Mungu. Maamuzi haya aliyoyafanya ndiyo kosa la jinai. Haya maamuzi aliyoyafanya mwanadamu kwamba hataki kuongozwa na Mungu, yeye ana akili sana, akaamua aishi yeye mwenyewe, akahalalisha halali ya kwake na haramu ni ya kwake, wakati haiwezekani. Alhalalu ma halla Allah walharamu ma harama Allah. Hii ndio kosa, na tuwependa watu walifahamu hii kosa, walijue watu. Kujua tatizo ni nusu ya ushindi. Dunia iko kwenye maafa kwa sababu mwanadamu kakataa kuishi chini ya Mungu, akajitungia taratibu za mwongozo kinyume na Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, sehemu yoyote ile watu wanapoamua kujiongoza wenyewe pasina na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhana, hawawezi kufanikiwa. Tuondoke hapa twende Masri, tuangalie mfumo huu wa kibinadamu ulivyotumika. Je, uleta faida au hasara? Firauni dhil autad ndio alikuwa anatawala kwa mkono wa chuma katika nchi ya Masri. Mfumo aliokuwa akiutumia ni mfumo wa kibinadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wadhalla firaunu qaumahu wa mahada, aliwapoteza Firauni watu wake, hakuongoa kwa sababu hakuwa manhaji. Alitumia kichwa chake na ujinga wake kichwani kuongoza binadamu wenzake. Mfumo wa kibinadamu na ubaguzi huwafanya wale ambao wako katika madaraka ndio mabwana na wale waliokuwa chini watwana. Ni mfumo wa kibeberu. Mkitaka mtatawaliwa hivyo hivyo, hamtaki mtatawaliwa hivyo hivyo. Na ndio liwapata ndugu zetu waliokuwepo Masri. Bani Israeli waliteswa, wakadhalilishwa, mwisho wa kudhalilishwa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhana akaamua kumleta mtume Rasulin Karim, naye ni kijana huyu Nabii Allah Musa, ili awatoe Bani Israeli kwenye utumwa na mateso. Ilikuwa ni safari ndefu sana, mpaka Bani Israeli wanavuka katika bahari, ilikuwa miaka mingi, lakini Mungu akitaka lake lazima liwe. Waislamu, tuje kwa pamoja tufanye ulinganishi. Hivi mfumo wa mwanadamu na mfumo wa Mungu ni upi unamfaa kumtawala mwanadamu? Kisha tupitishe maamuzi kwamba tuendelee na mfumo huu wa Mungu, tuendelee na mfumo huu wa kibinadamu unaotutesa, ama tufanye maamuzi ya kuachana na mfumo huu wa kibinadamu unaotutesa. Mfumo wa Mungu unapokuwepo unahakikisha huyu mwanadamu anakuwa salama ruhan wa jasadan wa akala. Hauruhusu mwanadamu kitu ambacho kina madhara kuwepo. Mfumo wa Mungu hauruhusu pombe, hauruhusu zina, hauruhusu liwati, hauruhusu riba, kwa sababu kuna madhara. Ni nani Anaweza kusimama kijasiri akasema pombe ina faida zaidi ya ule muuzaji, lakini mtumiaji ana madhara. Ni watu wangapi wamepata kansa kwa ajili ya pombe? Nani anaweza kusimama kidete akasema zina ina faida kwa mwanadamu? Nani anaweza kusema sigara ina faida? Nani mwenye kuweza kusema riba ina faida zaidi? Riba, mfumo wa riba ni kutoa kwa maskini na kupeleka kwa tajiri. Na ndio maana unaona katika ulimwengu kuna mataifa yenye nguvu na mataifa masikini kwa sababu ya mfumo wa riba. Na kama mfumo huu utaendelea, hali hii itaendelea ila antakuma saa. Kwa hivyo mfumo wa Mungu unahakikisha kwamba hata mnyama anakuwa salama, kuku anakuwa salama, bata anakuwa salama, na mti unabaki salama. Lakini mfumo wa kibinadamu, twende kwa mfumo wa binadamu, huku ndio changanyikeni, lolote unataka kulifanya lifanye. Ukitaka kulewa unaparusa, ukitaka kuzini unaparusa, ukitaka kuingia katika ndoa za jinsia moja, mwanamme na mwanamme umeruhusiwa, na mwanamke umeruhusiwa. Ndio mfumo wa dunia na ndio unafosi sasa. Hawa watu wa Ulaya kwa kuharibikiwa kwa visenti vyao wanavyo walivyokuwa navyo, wanalazimisha kwamba lazima sasa, mkitaka msitake, ni lazima mkubaliana kuwepo kwa jinsia moja. Wameshindwa. Waja wa Mungu hawezi kukubaliana na haya, na wameshindwa hapa Afrika. Katika viongozi kadha wa Afrika wamelikataa, akiwepo Museveni amekataa, na Ghana juzi juzi wamekataa, na Tanzania imekataa. Waondoke na visenti vyao. Afrika ni tajiri, inaweza kujiendesha pasina Ulaya. Ndio Islam, maamuzi ya maisha ya mtu hayaamuliwi na mtu fulani. Wewe mwenyewe unaweza kubadili maisha yako wakati wote, kama una akili na macho, halafu unakubali mtu kukuumiza, haya ni maamuzi yako. Waislamu wale waliokuwa wachawi wa Firaun, baada ya kujiwa na imani baktatan, walifanya maamuzi magumu, lakini alikuwa sahihi. Ukweli ulipodhihiri na batili ikashindwa, wakasema qalu lan nuthirika ala ma jaana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qadhi inama taqdi hadhihi alhayatu dunya. Hii mifumo ya kibinadamu inakubali mpaka uchawi. Mmoja katika silaha zao walikuwa nazo ni kuwatumia wachawi, hata kama anakataa. Wachawi wa Firauni waliposhindwa, wa imani ikaja ghafla, wakamwamini Mwenyezi Mungu. Firauni akatumia nguvu zake kuwatisha, na ndio zinazotumika mamlaka nyingi ulimwenguni, watumia vitisho kuwatisha watu. Wakasimama wakamwambia faqdi ma anta qadhi, fanya unavyotaka kufanya. Hii ilikuwa ni kauli ya wote waliokuwa wachawi, sio kwamba mmoja aliogopa. Imani, aliman billah ilitoka ikamfosi mtawala ana kila kitu, wakamwambia faqdi ma anta qadhi, una hukumu hii. Hukumu unaopitisha ni hukumu ya dunia. Inma taqdi hadhihi alhayat dunya. Hadha huwa aliman. Imani kisha toka, huyu unayemwona mvuta unga anabadilika, yu'minu billah. Haitakiwi kuwadharau watu, tukaona tuko msikitini tukawadharau ambao wako nje msikitini. Hawa kina Umar hawakuwa hivyo, akina Abubakari hawakuwa hivyo, walibadilishwa Na wakasimama kidete. Tumwangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, mwamba wa iman, kana wahida, alikuwa peke yake, akawafikishia ujumbe. Alianza kwa baba yake na watu wake, wakakaidi, akaona hawa dawa yao ipo, na akaambia, akatangaza vita nao bila kuficha, watallahi la aqidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, nitawafanyia ubaya masanamu yenu baada ya kunipa mgongo, mkenda zenu, nitawavunja. Alichokifanya ni kutumia nguvu zake, imani na ujana aliokuwa nao, akayavunja mamlaka iliyokuwepo, utawala uliokuwepo, ukatumia nguvu, ukamtupa ndani ya ardhi, ukamtupa katika moto. Mamlaka ya ardhini ikamhukumu adhabu ya moto. Mamlaka samaa, mamlaka pingu ya mbinguni ikakataa, ikatoa oda, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Ulimwengu fahamu kuna force, kuna nguvu ambayo ukiamua ufe muda huu utaondoka, haijalishi umezungukwa na watu wa usalama na mabrigedia, utaondoka. Mananta Waislamu, maamuzi ya maisha mwanadamu yako kwako yeye mwenyewe. Umefika sehemu tufanye maamuzi, turudi kwa Mola wetu. Mifumo hii ya kibinadamu imetuumiza muda mrefu na imetuharibia kila kitu. Sisi tunaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu analeta mshangao kwa Waislamu, tena mshangao mkubwa. Maana yake katika watu ambao wenye kumwabudu Mungu wa kweli ni Waislamu. Kuna watu mpaka sasa mabilioni wanaabudu masanamu, wanaabudu moto, lakini Waislamu wanamwabudu Rabbi Khaliq. Lakini watu ambao wana mwongozo, wana Qur'an, wana swala, wanafunga, wana hija. Kwa nini jamii hii isiwe na nguvu kuliko majamii nyingine? Imekuwa ni jamii ya chini. Na ndio maana asema fama lahum ani tadhkirati mu'ridin kanahum humurun mustanfira farrat min kaswara bal yuridu kullu mri'in minhum an yuta sufan munashara kalla bal yakhafuna al-akhirah. Anasema kwa nini wanapuuza onyo hili? Kanahum humurun mustanfira, wamekuwa kama mapunda wanaokimbia mbio, wanakwenda mbio. Hiyo ni mbuga ya wanyama. Katika mbuga ya wanyama, maana yake msituni huko, simba anapojaribu kutafuta mnyama anayefaa, maana naye anafanya ikhtiyar, hutafuta anayefaa. Wanyama wote wakimwona simba wanakaa pamoja namna kujihami, isipokuwa punda milia. Akitokea simba anababaika. Sasa simba anakuwa nafasi ya kuchagua anayemchukua. Sasa Mwenyezi Mungu anaita tukio hili, anakuja kuwaonyesha Waislamu kwamba Waislamu mwongozo wanao, lakini wako wapi? Hawapo Waislamu. Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin kaannahum humur mustanfira farrat min qaswara, wanamkimbia simba. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta sufa munashara kalla bal yakhafuna akhirah. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd.
Fa ayuha saimuna wasaimat, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, faqad faza muttaqun. Waislamu, hii ni fursatun dhahabi, tumepata faida hii ya kuingia ndani ya Ramadhani na kuonyesha Mwenyezi Mungu ni Rahim, na tunasema hataki watu wake wapata tabu, na ndio maana tuliingia ndani ya Ramadhani tulikuwa na joto, sentigredi za joto zilikuwa ziko juu. Watu wengi ambao wana magonjwa ya kawaida hawakudhani kama wataendelea kufunga, lakini Mwenyezi Mungu birahmati amebadilisha system ya dunia ya mvua. Mara mvua imekuja ili hawa wafungaji ambao wako darasani na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio mwalimu, wasitaharuku, wawe wanafuatilia masomo kwa vizuri. Na huyu ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona waja wake wanataka mwangaza asubuhi, anawasha taa hiyo, jua limewaka, ili watu wakahangaike. Lakini usiku ukifika anazima taa ili watu watulie. Akiona watu wanataka mtume, awaletea mtume awaongoze. Lakini akiona hawa watu wanataka msamaha, anaingilia kati, lakini akawaletea na Ramadhani ili waja hawa waende kwa Mwenyezi Mungu swaimin. Funga hizi ziwasaidie zisimame kuwatetea wenye kufunga. Funga itasimama kumtetea mtu, Qiyami laili itasimama kumtetea mtu. Tuitendee haki. Tuko katika kumi la pili la mwezi wa Ramadhani. Kwa yule ambaye alifikiri Ramadhani itabaki Ramadhani inaondoka hii kwa haraka, kuna watu mpaka sasa katika kumi la kwanza washahitimisha mara kadha Qur'an, na kuna wengine mpaka sasa hata hizo juzuu moja hawajaipata, na wanafahamu huu ni msiba ambao utakuja katika moyo wako baada ya kuona wenzako wamemaliza. Tumesoma wanazuoni hapa, wengine wamehitimisha karibu mara 60, na ni binadamu kama sisi, na hawakuwa na hizi smartphone za kuwasaidia, lakini walifanya juhudi, walijua hakuna Ramadhani mbili. Na usieni na nyinyi tuitahidi tuongeze nguvu katika kumi hili la pili. Kwa wale ambao Mungu amewapa uwezo wa kipato, wafuturishe ndugu zao. Wale ambao wanaweza kwenda hospitali wakaangalia wagonjwa wanavyotaabika. Twaipongeza taasisi ya Islamic Foundation, nilikuwa nafuatilia, ni juzi juzi wamekwenda kupeleka chakula kwa magereza kama sikosei 4 Morogoro, chakula aftari kwa wafungwa ambao karibu ni 300 Waislamu. Haya ndo mambo ya kufanya, haya ndo takusaidia. Na sisi kwa upande wetu, kila mmoja ajitahidi atakuchukua maji kumpa nduguye, achukue tende ampe nduguye. Ukimaliza Ramadhani utaona wewe rekodi yako mwaka jana umeivunja, sio umedrop. Waislamu, nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, katika kumi hili nalo tujitahidi sana kusoma Qur'an, na Qur'ani ndiyo mwongozo wa mwanadamu. Mwanadamu anaongozwa na Qur'an. Mwanadamu akiacha Qur'an hana mwongozo tena, atataabika binadamu huyu. Waislamu, kwa wale ambao hawajawasamehe ndugu zao, wajitahidi kuwasamehe ndugu zao. Kwa wale ambao mpaka sasa wana magomvi kati yao wao kwa wao, hii ni fursa ya kuweza kuitumia kuondokana na magomvi ambayo yapo siku kwa siku. Waislamu, sisi ni Waislamu na tubaki ni Waislamu. Tufanye maamuzi ya kurudi katika mwongozo wetu. Hakuna kitakachotusaidia zaidi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tuangalie athari za mwongozo wa Mungu na miongozo wa mwanadamu, alafu kila mmoja tumwachie afanye maamuzi. Hutuba hii nimekuleteni ili kila mtu aangalie, afanye tathmini ya maisha yake na umri wake uliobakia, afanye tathmini, umebakiza umri gani na umefanya matendo gani na kipi kimekufanya uwe hivi, ili baadaye mwenyewe ufanye maamuzi kabla hujafa. Miongozo hii, mwongozo wa Mungu unapokuwepo unatawala katika ulimwengu, unahakikisha kwamba udhalili na unyonge unakuwa haupo. Unahakikisha tajiri anatoa zaka yake, taka usitake. Unahakikisha mzinifu anachukuliwa hatua. Unafika hatua mchawi anauawa. Leo wachawi wanafanya kazi kwa sababu hakuna nguvu ya kuwadhibiti. Leo wazinzi hawadhibitiwi, walevi hawadhibitiwi, wauza madawa kulevya hawadhibitiwi. Kwa sababu gani? Mfumo wa dunia umeruhusu hayo. Mfumo wa Mungu unapokuwepo unapiga vita hivi vyote ili mwanadamu awe salama. Waislamu tuwahurumie ndugu zetu. Ni watu wangapi wanakufa hawana swala, hawana funga? Ukiwepo mfumo wa Mungu watu wote hawa wanakwenda peponi, kwa sababu mfumo wa Mungu unahakikisha kwamba lazima mtu apate sheria. Lakini sasa changanyikeni kama hiki, umma mkubwa unakwenda kwa Mwenyezi Mungu hauna swala, anakwenda mwanadamu kwa Mola wake, anaambiwa kwa nini unaingia peponi, ndani ya moto? Kinachokufanya wewe unaingia motoni kwa nini? Anaulizwa, ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma alkhaidin hatta atana alyaqin. Hana swala mwanadamu. Ndio Islam. Mfumo wa Mungu una uhakika kumpeleka mwanadamu kuliko salama. Waislamu, mfumo wa kibinadamu una athari kubwa sana. Nitakuonyesheni kidogo tumalize hotuba yetu. Mfumo wa kibinadamu umetawala muda mrefu katika ulimwengu huu na umeacha athari na makovu makubwa. Wajerumani ndio waliotawala katika maeneo kubwa katika ulimwengu, na kila walipotawala Wajerumani walichukua mali na kuwadhalilisha watu wake. Nyie ni mashahidi, wazee wetu wengi ambao walipinga Wajerumani wameuawa na Wajerumani, na hivi sasa Wajerumani wanaeleza madhara waliowafanyia Afrika. Kama ukiingia kwenye YouTube na idhaa ya Ujerumani, wana kipindi maalum kueleza namna waliofanya madhara katika maeneo ya Afrika. Hawa wamewadhuru wazee wetu hawa baada ya kukataa kuwa chini yao. Lakini haikuishia hivyo. Walifanyeje? Waliwaua watu kadha. Patrick Lumumba ameuawa na mfumo wa kibinadamu. Samora Machel ameuawa na mfumo huu. Saddam Hussein amenyongwa ndani ya siku ya Idi. Mfumo wa kibinadamu, Western country, by order hiyo. Muammar Gaddafi ameuawa, neema yake mpaka Tanzania imefika, mpaka Cheka hapa imefika. Tuna kijana alikuwa anasoma amerudi hapa, na ana maisha, ameuawa. Mfumo wa kibinadamu. Na sasa wanaendelea mfumo huu ambao tunao unaendelea kuleta maafa. DRC Congo ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameipa neema zote. Jiografia yake inaonyesha ni sawa sawa na nchi 28 na ina utajiri, lakini toka ameuawa Patrick Lumumba watu hawa ni shida kwenda mbele, na Umoja wa Mataifa wako pale kwa kuchukua mali na kuacha watu katika mateso. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twende Mashariki ya Kati, ardhi muqaddasa, ndugu zetu wa Palestine wanauawa na Umoja wa Mataifa uko pale. Kuna mazungumzo ya kijinga yanayoendelea. Hawa wanaua hawa hawana silaha. Kwa nini mnaua? Kuna maiti zimezagaa, hawana chakula, kuna tishio kubwa. Waende wapi hawa? Aina dhahabun? Mko wapi Waislamu na ndugu zetu? Ndugu zenu wanauawa hawa na nchi za magharibi. Mazungumzo yote yaliyopita kwamba vita visitishwe inapoingia Ramadhani vimegonga, ni maneno ya ubabishaji. Uislamu, kila mtu atajibu, atajibu. Leo Afrika Kusini ndio inasimama kuitetea ardhi muqaddasa. Aibu hii! Hakuna nchi yote ya Kiislamu, nchi ya Kiarabu iliyotoa mdomo wake. Afrika Kusini imesimama pamoja na vitisho ambavyo Israel inatishia kuwaua viongozi waliosimama kidete katika jambo hili. Wako wapi Waislamu? Ni aibu ndio Waislamu hii. Waislamu wenzetu wanauawa na kutokana na mfumo ambao upo katika ulimwengu huu. Vita vinavyoendelea Urusi na Ukraine ni mfumo wa dunia huu wa kuwaua watu kwa madaraka. Ila mata, ila mata, mpaka lini hali hii? Lawama hizi nani wapewe? Lawama hizi wanapewa Waislamu wenye mwongozo. Qul atiu Allah wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum. Humila, Mtume alikwisha fikisha risala hii na akaeleza, Allahumma inni balagtu risala fashhad, Mwenyezi Mungu nishafikisha ujumbe huu, tumepewa jukumu la kuisimamia dunia hii. Tunahangaika na maisha madogo baada ya kuchukua udhibiti, tukazikomboa hizi. Omar bin Khattab radhiallahu anhu wakati anaifungua Palestine akasema, azana Allah bilislam, tumekuwa tukufu kwa ajili ya Uislamu. Tukiacha Uislamu Mwenyezi Mungu atatuacha. Mtaomba dua, Mungu atafika sehemu haitiki dua zenu. Maadamu Uislamu hautawali katika ulimwengu, hatuwezi kufanikiwa. Tuyatumie mafunzo haya ya mwezi wa Ramadhani ili turudishe ukhalifa, utawala wa Kiislamu ndio utakaoondosha vitu yote. Zina itaondoka, ubakaji utaondoka, uchawi utaondoka. Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuita, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Sikiliza hii nada, sikiliza harufu hii, anaeleza, anazungumza na sisi. Ya harfu linada mnaitwa maana tunaita ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Japokuwa kuna wengine wanazuoni walisoma ya ayyuhalladhina, kuna wengine kutiba alaykum qisas, mmelazimishwa kufanya kisasi, jicho kwa jicho, pua kwa pua, alain, ili heshima irudi. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumeshamuitika Mwenyezi Mungu, tumuitike katika majambo yote, ndio cha Mungu. Nakupa mfano mdogo. Unamwita mkeo, mke wangu, Binti Abdurrahman, labeka mume wangu. Na hapo hapo unamsikia mtu anasema mke wangu binti Abdurrahman, labeka, anaitika yule mke wako. Patakuwa na nini hapo? Vita hiyo. Ina maana mke wangu kuna mtu mwingine mkewe. Sasa Mungu anatuita katika funga, tumuitike katika majambo yote. Nielewe ninachozungumza, kuna kitu nalenga uelewe. Akil, muitike Mwenyezi Mungu katika swala, katika funga, katika hija, katika sheria, katika siasa. Sio tunatawaliwa na siasa za kibinadamu, siasa ya Mungu. Akikwita mwanasiasa mwambie lala, mimi na siasa yangu shekhe, nenda katafute mtu mwingine wa kumpiga, wa kumdanganya miaka 5 akupiga wewe. Mwambie mimi na siasa yangu, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mati la rabbil alamin. Tukiweza kuyafanya hayo tutarudi kwenye mfumo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtumewe anapokuiteni katika mambo ya kupeni uhai mzuri. Uhai uko ndani ya imani, imani ndio maisha. Mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtumewe anapokuiteni. Ukimwitika mtu mwingine, ukimwitika mwanasiasa, ukamwitika mwingine, wewe una Mungu wawili, Mungu dakhil masjidi na Mungu mwingine anakuita, huwezi kufanikiwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Allahumma ij'alna qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina.